Kitabu cha Kutoka, chapter 8 number 28 to 29. Kutoka ndio kitabu cha pili kwa holy, kwa Bible. Bwana sasa. Bwana sasa. Sasa hiyo ni kitabu ya pili. Leo nataka ukemee ile spirit ambayo inakujanga inaanza kuongea, inaanza kubargain juu ya ndoa yako, inaanza kubargain juu ya biashara, ama unataka kufanya kitu, inaanza kusema hapana, fanya hii kwanza, hii ingine wacha, ama nitakuacha ufanye hivi na hivi. Hiyo lazima ukuwe na vision, na lazima kila ambacho Mungu amesema utafanya lazima kifanyike katika jina la Yesu. Lazima mafanikio yatokezee, hata kama inakuwa namna gani, mpaka lazima mpaka hapa watu wabarikiwe. Sikiza vizuri sana, nisikize vizuri sana. Ninapohubiri injili hapa, sihubiri injili ya mtu mmoja, nahubiri injili ya watu wote. Na huenda wewe hautapata hiyo inahubiri, lakini kuna mwenye atapata. Kwa hivyo ninapohubiri injili, sihubiri pastor peke yake, sihubiri chairman peke yake, nahubiria kila mtu achukue nafasi yake. Kuna mwenye atachukua hii, mwingine achukue hii, mwingine achukue hii. Yaani kuna vile watu wanaelewa tofauti vile injili inahubiriwa, na hivyo ndo nasema kwamba vile nahubiri tu kuwe makini kusikiza, ile ambaye ni ya kwako ichukue. Bwana sasa, ile ambaye si ya kwako wachana nayo, wacha mwingine achukue hiyo. Lakini naomba kwa neema ya Mwenyezi Mungu leo chochote kinahubiriwa hapa kiwe chako na usaidike katika jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka chapter number 8. Tuliona hapa mtu anaitwa Musa. Musa ametumwa aende awafungue wana wa Israeli kutoka katika vifungu ambaye walikuwa wamewekwa miaka yote mingi, ambaye ni miaka zaidi ya 40. Na mjamaa huyu mwenye ameenda huko anaitwa Musa, Mungu akaanza kumtumia vizuri sana. Tunapokumbuka kuna time Musa alikuwa kule akalelewa katika nyumba ya mtu anaitwa nani? Farao. Katika utoto wake akiwa mtoto, Musa alifikiria kwamba hapa ni kwetu. Musa alifikiria kwamba hizi majengo zote na hii mali yote na hii utawala ni wetu. Lakini Biblia inasema kwamba Musa alipoanza kuwa mtu mkubwa, alipofika umri wa kuelewa, umri wa kujua, umri wa kuuliza, akaambiwa ya kwamba wewe sio Misri, wewe ni Muibrisi, wewe si mmoja hao watu. Kwa hivyo Musa huyu akaanza kufight, akaanza kuwahurumia wale wenzake ambaye ni damu ya kwao. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuwaonea huruma ndugu zake na dada zake wakiwa wanateseka. Lakini hiyo time haikuwa time ya Mungu, ilikuwa time ya Musa mwenyewe kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo Bible inasema kwamba Mungu hakukuwa pamoja na huyo mjamaa. Hiyo kazi ilikuwa ngumu sana kwake, kazi ya kuwatetea Waisraeli akiwa kipeke yake ilimpatia shida mingi sana, na ikafika mahali akawa anatafutwa, maanake alianza kujitolea kuwaua wengine. Na ripoti ilipofika kwa mfalme, mfalme akaamrisha ya kwamba huyo Musa atafutwe. Biblia inasema kwamba Musa aliposikia anatafutwa akatoroka. Na mahali alipotorokea, Biblia inasema kwamba akaangukia kwa mikono ya mzee mmoja ambaye anaitwa Dhairo. Huyo mzee alikuwa na wasichana 7, akawa anakaa pale. Kazi ambayo Musa alipata pale ilikuwa kazi ya kuchunga kondoo ya huyu mzee. Sikiza vizuri, manake nataka nikwambie hivyo ndio understand kile kitu nasema, kwa sababu kitu imeleta tu hapa ni Injili, sina mambo mengine ya kuongelea hapa. Sababu inasema kwamba alipokuwa anachunga kule, kumbe Mungu hakuwa amemalizana na Musa. Amen. Musa amekuwa mteule kwa sababu wakati wake akiwa mtoto kuna watoto wengine vijana kama yeye waliuawa, lakini yeye akabahatika kuuawa. Sasa inamaanisha kwamba Mungu alikuwa amemweka Musa kwa sababu ya jambo fulani akuje alitumize. Praise Jesus. Bwana asifiwe sana. Sasa alipokuwa kule, Bible inasema Bible inasema kwa ishara ya moto Mungu akafanya nini? Akamtokezea, akamwambia Musa, Musa, mahali ambapo unasimama ni mahali patakatifu, toa viatu zako. Sasa Musa ili aongee na Mungu lazima atoe viatu. Mungu ndiye amemwamrisha. Sasa huyu ni Musa ameambiwa. Sababu inasema kwamba wakaongea na Mungu, Mungu akamwambia nataka urudi kule ambako ulitoka. Nataka urudi kule ulipotoka, urudi huko. Praise Jesus. Urudi huko ambapo ulitoka, maana nataka nikutume uende uwafungue ndugu zako. Kazi imeanza. Ambia mwenzako kazi imeanza. Bwana Yesu sana. Amen. Kazi imeanza. Sasa Biblia inasema kwamba Musa akakubali kwenda kufanya hiyo kazi. Kaambia bibi yake, maanake penye alichukua kondoo kule alipata bibi. Alibidi aende kwanza. Kwa hiyo mission. Sasa mission ni nini? Kuenda kuwafungua. Mission umepatiwa nini? Umeambiwa hiyo fimbo uko nayo peke yake ndio inaenda kuwafungua wale watu walifungwa. Na ishara imeonekana, kitupa chini nyoka inatokezea. Bwana sasa kaambia shika hapa, ukoma inapatikana. Akiweka tena tena inaondoka. Kaambia sasa nimekupatia power ya kufanya hizo miujiza. Lakini the main key ya hii mafundisho ama ya hii mahubiri ni kwamba ile roho ya kubargain. Bwana sasa, ile roho ya kubargain na maisha yetu, ile roho ya kubargain na baraka zetu, ile roho ya kubargain na marriage zetu, ile roho ya kubargain na biashara zetu, ile roho ambayo inaongea kila wakati, hiyo ndio roho nataka kuikemea katika jina la Yesu. Ati kuna mtu ameitwa, lakini kuna roho inaongea na yeye, inasema ya kwamba hautaenda mbali, endeni tu karibu alafu mrudi ili muendelee kunitumikia. Na leo nimekuja kutangaza ya kwamba kama ni kuenda tunaenda mbali, hatutaenda karibu sana. Kama ni kubarikiwa tunabarikiwa mbali, hatutafika hapa tena, lazima tusonge. Ongeza sauti kidogo hapo, enda bass ama ubalance tu vile itakuwa. Bwana sasa, Bible inasema namna gani, pastor?
Biblia inasema Farao akamwambia,
Yes. Akamwambia nini?
Nitawaruhusu mwende kumtolea Bwana Mungu wenu dhabihu huko jangwani.
Yes.
Lakini hamna ruhusa kwenda mbali sana. Sasa mniombee.
Angalia dhihaka, nitawaruhusu muende. Maanake ilikuwa imefanyika, nimeanzia kasomea katikati, lakini ili aanze kuambia waende, ishara zilikuwa zimefanyika. Jamaa yuko na roho ngumu, hataki kuachilia. Sasa ikafika mahali sasa nataka niwaachilie muende, lakini najua huyu Farao hajui Mungu na Musa. Anawaambia lakini mkienda msiende mbali, kwa maana kubargain. Umesikia? Musa anasema twende, Farao anasema muende, lakini msiende mbali. Musa anasema tunaenda kumtolea Bwana, lakini Farao anasema mkienda msiende mbali. Leo kwa jina la Yesu, Farao, tukitoka tunaenda mbali. Watu wakioa wanaenda mbali, watu wakienda biashara ni mbali, kazi wakipata ni mbali. Hatutarudi mahali tulikuwa, tunasonga mbele. Bible inasema, sikiza vizuri sana. Maana hapa najua kuna mtu atabarikiwa leo hapa. Amen. Yule mtu ambaye sauti inamwambia wewe hauwezi, wewe hauwezi, maisha yako imefika mwisho, wewe utakaa hivi. Leo tumekuja kucancel hizo maneno ya shetani. Tumekuja kucancel hizo maneno za wachawi na waganga. Lazima watu waende mbele, lazima wabarikiwe, lazima waoleke, lazima waoe, lazima wazae watoto katika jina la Yesu. Bwana sasa anasema mkienda msiende mbali. Kuna mtu anataka kujenga nyumba, lakini roho ya ukoo inamwambia jenga, lakini jenga ya nyasi. Asante sana, ishindwe. Mwenye amesema hapo tena, sema na nguvu tena. Piga chini mguu tena. Unataka kujenga nyumba permanent, unasema nimepanga nijenge, lakini ile roho ya Farao inakuja inasema yes, jenga, lakini jenga rumu moja, hawezi jenga rumu tatu, hawezi jenga permanent. Leo kwa jina la
Nitawaruhusu mwende kumtolea Bwana Mungu wenu dhabihu huko jangwani.
Shetani, sikia, shetani anaongea hivyo. Huyo si, hapa hakuna Mungu. Huyo ndio shetani anaongea. Unaomba maombi yako yote, unaambia Mungu, leo nimepanga, nataka nibarikiwe. Anasema okay, utabarikiwa lakini sio sana. Utaoleka lakini, haleluya, utazaa lakini utakuwa na problem. Kwa jina la Yesu. Yaani mtu anaweza shikaje mimba ifike miezi 6 ama miezi 5 ama alafu itoke? Hiyo roho tunakemea kwa jina la Yesu. Watu wakibarikiwa wanaenda mbali. Anasema huyu ni mjinga sana huyu Farao. The spirit of bargaining. Amen. Ina bargain. Alafu anaambiwa hiyo umesema ni sawa, lakini enda, lakini usiende mbali. Lakini pia anasema na hata mkienda na nyinyi mniombee. You know what's that? Wewe umeona hiyo kitu gani? Ati mkienda, huyu mtu ndiye ametutesa, huyu mtu ametunyanyasa, lakini anasema tuende kidogo turudi, alafu mniombee. Hatuwezi kumwombea, hatuwezi kuombea waganga, hatuwezi kuombea watu wanaturoga, hatuwezi kuwaombea, hatutawaombea vizuri wale watu wamekufunga ambako ya kwamba usioleke. Mahali wako wasikie ati nimekuroga, lakini ukiomba uniombee itaumane. Mkienda msiende mbali. Sijamaliza lakini okay, sijamaliza.
Hamna ruhusa kwenda mbali sana.
Sikia, huyu mtu ama hii spirit ndio ina control maisha yako. Wewe unaweza kuwa na pesa ya kufungua biashara, lakini mwenye anakucontrol ni hiyo spirit, inakwambia fungua, tafuta, fungua nyumba, unalipa rent, atafuta kibanda pale unalipa, anakwambia lakini ile ulikuwa na plan utafanya, weka tomato. Sasa upange nyumba ya 15,000 ukujenge uweka hapo tomato. Hiyo ni ujinga, si ujinga? Eh? Yaani ununue tomato Muthurwa, tomato ya 500 uweka hapo, itazalisha siku gani? Na nyumba unalipaga rent ya 15,000. Amen. Kwa sababu hiyo roho imekwambia hauwezi ukaenda mbali. Na inaongea inasema kwamba hamuna ruhusa ya kuenda mbali. Leo namtangaza kwa jina la Yesu, tuko na ruhusa ya kwenda mbali, tuko na ruhusa kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye alituumba ametupatia ruhusa ya kwenda mbali. Katika jina la Yesu ametupatia baraka ya kusonga mbali. Yaani ambie mwenzako, hata vile unaniona hivi si vile nilikuwa. Mwambie vile unaniona hivi sio vile nilikuwa. Wewe ungeniona, baba tu.
Yaani kuna kiwango Mungu anapeleka. Ile nyumba unaishi si yenye ulikuwa unaishi. Kuna kiwango unapelekwa. Tu lazima tusonge mbele. Lazima tuende. Ruhusa tunapata kwa Mwenyezi Mungu.
Ruhusa, shetani anakupatia ruhusa. Shetani hawezi kubali uende mbali. Waganga hawezi kubali uende mbali. Maanake wanajua ukibarikiwa, watadharaulika. Wale watu ambao wanaroga boma yako ama mtoto wako, wale watu ambao wanataka marriage yako iharibike, hawawezi wakachoka. Wanasema tunakuachilia kidogo. Ndio unaona watu wanaingia kidogo wanatoka, wanaingia kidogo wanatoka. Ni kwa sababu kuna spirit ambayo inaongea, lakini kwa jina la Yesu tunaenda, tunaenda.
Amen.
Sasa hii vitu umeona vile inafanyika na tumefafanua, lakini kuna roho ya kwenda kuambia tunaikaza hiyo spirit kwa jina la Yesu.
Hiyo roho tunakemea kwa jina la Yesu. Lazima tuende mbali. Kama ni kuoleka umeoleka, kama ni kuoa umeoa, kama ni biashara umeanza biashara, hiyo biashara haiwezi rudi nyuma, haitarudi nyuma biashara, lazima iendelee biashara.
Yaani hata kama inaenda kama inaanguka, Mungu anakuja anainua tena. Kuanguka si kuteleza, si kuanguka.
Huyo mume wako lazima atoka, atasonga mbele, lazima atafanya maendeleo, lazima
Kwenda kwenu kupeleka mahali. Neno sasa linapanga panga. Ile roho inakwambia panga tu, lakini hautaenda mbali. Bwanako akiendelea kupanga vizuri, mama anaanza kisirani. Na unajua ukienda kisirani, bwana hawezi peleka mahali. Hebu angalia mwenzako. Atapeleka mahali nani sasa?
Kutamka kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali walisema, wakakaa kwa vikao, wakasema endeni, lakini hamwendi mbali. Leo nimekuja kutangaza, lazima unaenda mbali.
Kitu ingine, ukiambiwa uende mbali, anakuja kwa zile